Warumi 1:16
Anasema, kwa maana siionei haya Injili,
anasema mwingine afungua Korinto wa kwanza 2 mstari wa 2 mpaka wa 5 hivi.
kwa sababu ni uweza wa Mungu.
Rudia.
Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu
Ufanyao nini?
Amen.
kwa kila aaminiye.
Kwa kila amini. Pozi hapo hapo. Sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Wokovu ni nini? Ni kupatiwa mabadiliko. Bila mabadiliko hakuna wokovu.
Amina.
Amen.
Amen.
Ni kubadilishwa, kutolewa kwenye mazingira duni, mazingira tete, mazingira ya mateso, mazingira ya umaskini, mazingira ya uharibifu na kuingizwa kwenye mazingira mengine yaliyojaa amani, yaliyojaa furaha, yaliyojaa utele. Sasa uweza huu ambao ndio Injili ni uweza wa Mungu, unapoisikia inakuhamisha kutoka kwenye mateso, inabadilisha mazingira yako, inabadilisha maisha yako.
Amen.
Kwa nini watu maisha bado yako tete, gumu, maisha magumu? Hawajasikia habari njema. Haiwezekani ukaenda kanisani ukasikiliza habari njema ukakutana na uweza wa Mungu ukabakia vile ulivyo. Haiwezekani. Haiwezekani. Injili sio kufarijiana.
Ongeza sauti kidogo.
Nirudie tena. Injili sio kufarijiana. Injili sio faraja. Nendeni kwa amani ya Bwana. No. Amani ya Bwana na umaskini umekukalia. Magonjwa yamekukalia. Kuna amani ya Bwana hapo? Injili sio kufarijiana. Injili ni nini? Ni uweza wa Mungu unaomtoa mtu mahali pagumu, mahali pa mateso na kumpatia uzima, kubadilisha maisha yake.
Amen. Amen. Amen.
Niseme Injili ni uweza wa Mungu unaonyofua nyofua magonjwa, unanyofua nyofua umaskini, unatupa kule, unanyofua laana inatupa huko, inatofua kudharaulika na ujinga inatupa huko, alafu unabaki na kukupatia usmart.
Amen. Amen.
Ulikuwa una heshima,
Unapata heshima.
Amina.
ulikuwa una amani, ulikuwa una furaha.
Unapata amani. Unapata furaha.
Wenzenu tulikutanaga na Injili au tulikutanaga na inaitwa nini? Korinto hiyo wa kwanza pili. Sasa mwili, mstari wa pili.
Wakorintho wa pili.
Yes. Korinto wa kwanza.
Nimesema Wakorintho wa pili.
Korinto wa kwanza mlango wa pili, mstari wa pili mpaka wa 5. Korinto wa kwanza. Uweze ukakutana na Injili, ukaisikiliza Injili ukabakia vile ulivyo. Uweze ukaja kanisani ukakutana na uwezo wa Mungu ukabakia vile ulivyo. Yamkini labda hujakutana naye. Uweza ni Mungu mwenyewe. Uweza ni Mungu mwenyewe. Na kama unaandika, andika uweza wa Mungu ni Mungu. Kama unaandika, andika uwezo wa Mungu ni Mungu. Naandika pia, bila uweza wa Mungu na nguvu za Mungu hakuna chochote, huwezi kufanya chochote. Bila uweza wa Mungu na nguvu ya Mungu huwezi kufanya chochote. Na usisahau, uweza na nguvu ni vitu viwili tofauti. Amen. Amen. Uweza wa Mungu na nguvu ya nani? Ya Mungu. Hii nguvu iko ndani ya nini? Ya uweza. Unataka kujua?